Mjini kuna watu wananitukana, wanataka niwajibu, niwape kiki. Sina muda, sina muda, sijibishani na watu sasa hivi. Atakayetukana tukane, atakayesema aseme, atakayenidoboa nidoboe, atakayefanya chochote nafanya, sijibu mtu. Yaani kuna watu nyota zao zikishakuwa zinafifia swi, wanatuchokonoa sisi twenye nyota zetu mjini ili tuwajibu nyota zetu ziangaze kwao. Kama Mamadi Kijogoo juzi kati niliandika kwenye status, nikaandika kwa gesi imenishika na mimi nimenenepa sasa hivi, nyinyi wenyewe mnaniona nimenenepa sana, nimekuwa bonge. Kwa hiyo nina matatizo ya gesi, pressure na uzito mwilini ambao ni mwingi. Sasa cha bwana yule hakomi, kila ukimtukana hakomi. Kwa hiyo mimi sijibishani naye tena, ananichokonoa, ananitukana, nataka nimjibu, nimpe nyota yangu immurikia wake. Na mwingine anaitwa Nyau. Wananitukana ni wajibu, niwape kiki mjini. Sina muda, sina muda. Yaani hao siwajibu mimi, na watakaojisikia wengine kunitukana watukane, watakaonisema vibaya waniseme, sijibu mtu. Yaani hivi nilivyokuwa mzuri nikajibishane na watu ambao hawana nyota mjini, hawana hadhi, hawajulikani, hawana hela, maskini, wengine wanalala magetoni. Sina muda wa kujibishana na watu kama hao. Mtu chumba cha 20,000 30,000 kinamshinda kupanga, anaenda kukaa magetoni, alafu kajibishane naye ujishushe hadhi yako? Hapana. Kwa hiyo watakaoendelea kunitukana wanitukane, watakaonisema vibaya waniseme, kila mtu atakachoamua kusema afanye. Sijibu mtu. Tumeelewana? Simjibu mtu. Maana kuna wengine ndio wanafika mpaka kutugombanisha, wapate zile voice waweke kwenye hizo YouTube zao, TikTok zao. Maana kuna watu wamefungua account kupitia majina yetu, hatutumii sisi, kuna watu wanatumia hizo account. Sasa wanatugombanisha na watu, tugombane ili tu nyota zetu tuwape wao, lakini hawapati. Tata nazidi kunawiri.